Power. Wanabunge power. Mimi naitwa Jaware JM, nafanya masuala ya uongozi bora katika jiji hii ya Nairobi, uongozi bora katika Nairobi hii, na tunajaribu kufanya masuala ya kuja pamoja kwa vijana ili tuweze kuensure kwamba vijana wanaungana, wanaweza kupata zile vitu ambazo wanahitajika karibu kulingana na katiba ya Kenya. Nataka kuongelea swala mbili. Ya kwanza kumuhusu rais wa taifa yetu ya Kenya, President William Samoei Ruto, na tunaangalia two function of the president. The first function of the president of this country or any other president is to ensure that there is good economy. That's number one. Number two, security ya mwananchi. Security ya mwananchi inaanza na mimi ama na yule yeyote yako karibu na wewe, na there are only two important issues that the president of this country needs to look at. I've talked about the first one is the economy of this country and the second one is security. Na tukiangalia wakati vijana walikuwa wanatekwa nyara na wakati rais anapokuwa anakula kiapo during the inauguration of the president, there are two allegiance to the office that is sworn. The first one is to the constitution of this great Republic of Kenya and the second one to the office of the president. Na wakati anakula kiapo rais wa Kenya, huwa anasema kweli ataweza kutetea maisha ya mwananchi yeyote yuko katika territory ya Kenya. Na tunapoona vijana wanatekwa nyara, inamaanisha rais hajaweza kushughulikia maneno ya security katika nchi hii. Na hiyo ni jambo kubwa ambalo lazima tuensure kwamba kama sisi vijana tunakuja pamoja tuweze kutatua shida kama hiyo. Na tunapoona rais anasema ya kwamba he has ended the abduction, it is an admission kwamba he was the one in charge, ama yeye ndiye aliweza kupeana hiyo amri vijana waweze kutekwa nyara. Na tukiangalia masuala ya economy ya nchi hii, tunajua ya kwamba this country or the entire of the government does not have the capacity to employ all of us. And that's the reason why a majority of the citizens of this country hawana jobs. And in this country, Kenya, 80% they are the young people from age 35 and below, including children. Ukiona wananchi wa Kenya hawana kazi, wengi wetu hawana kazi, ni kwamba kwa vile rais wa Kenya hajaweza kutatua shida ya unemployment katika nchi hii. Na hiyo ndio kitu ya kwanza anaweza shughulikia kuensure economy ya Kenya imeenda juu. Na tukisema ya kwamba on those pledges that the president usually make every other time during the campaign that they are going to employ more than 1 million people every year, it is not possible. Capacity ya government inaweza employ watu 30,000 peke yake. Na ukiangalia watu ambao wanatoka high school kila mwaka ni 800,000. 800,000 to 1 million every year. They go to university. From the university they graduate almost 500,000 people. Hao watu wakigraduate waende to the job market, na serikali ziko na nafasi ya kuajiri watu 30,000 peke yake. Inamaanisha kuna watu zaidi ya 470,000 people from the university and colleges ambao wataweza kupata kazi. Ndio posa rais wa Kenya lazima akuja ajue, yeye anajua vizuri kwamba haezi employ watu wote katika nchi hii, na alikuwa anaongelea during the pledges that ataweza kushughulikia maneno ya micro, small and middle enterprises, afanye SMEs, apeane pesa ile ya Hustler Fund, ambayo Hustler Fund ilianzishwa, lakini saizi ukiangalia hakuna mahali imeenda. Hata kama ulikuwa mtu unaweza kuchukua pesa kwa Hustler Fund, utaangalia kwamba ulipewa 500. Hakuna biashara unaweza anzisha na 500 ikaweza kunawiri ama kuenda mahali. Hata kama ni biashara ya kuuza mboga ama yule mama uji, haiwezi anzishwa na shilingi 500 because kuna vitu, baadhi ya vitu unahitaji ambazo haiwezi kuwezesha na shilingi 500. So rais wa Kenya, wa Jamhuri wa Kenya, kazi yake ni kutetea economy ya Kenya, na kutetea economy ya Kenya ni kuensure kwamba price stability ya bidhaa ya vitu zimeweza kuhusishwa, na also pia price, kuna vitu tunaongelea katika kuangalia maneno ya inequality, ku reduce that gap of inequality. Kama rais hawezi tatua shida ya mwananchi wa chini, yule hustler fund, yule hustler, mama mboga na yule mtu ambaye anafanya biashara ya pikipiki, kama hawezi mpa pesa Ile Hustler Fund aweze kufanya biashara. Inamaanisha serikali ya Kenya aweze kushughulikia mtu wa chini aweze kuinuka kuenda juu, na rais anajua vile vile na serikali yoyote kwamba hakuna vile utaweza kuandika watu wote kazi katika nchi hii. It is not possible unless you go to talk to the foreigners, they come and invest in the country. And if the foreigners want to invest in the country, lazima upeane watu inaitwa tax incentive. Kama unalipa company 30%, lazima wapunguzie hizo taxes, ndio pasa walete kampuni zao za nje, ndio waweze kuandika vijana wapate kazi na waweze kujinufaisha kimaisha. Issue tunaongelea hapa ni vitu ya price ya vitu, bidhaa ya vitu ambayo rais alisema kwamba bei ya bidhaa let's say ya unga imeshuka chini. Tukiangalia vitu ambazo imecontribute kwa prices za vitu kushuka chini, sio rais mwenyewe aliweza kushughulikia maneno hayo. Ukiangalia wakati sahii mvua inanyesha, wakati mvua inanyesha inamaanisha mkulima anaweza kupata, aweze kulima shamba yake na aweze kupanda mahindi, na akipanda mahindi inamaanisha mahindi itaweza kutoa unga ambayo watu wanatumia na prices hizo zitashuka chini. Rais anaposema kwamba ame cause the prices of vitu to go down, inamaanisha hajasema ukweli. Na kuna vitu ambazo rais wa Kenya ameweza kuwa akidanganya wananchi kila mara, akisema ataweza kushughulikia amongst the election pledges. Kila mara anasema "I will do this, I will do this." Na tukiangalia budget ya Kenya ambayo imechukuliwa tangu aingie 2 years now, hakuna project ambayo ameshughulikia except SHA. Na SHA aliweka 107 billion, na mpaka saizi kuna watu bado wanadai, wanasema walitengeneza SHA lakini hao ndo wako na password. So kuna vitu tukiangalia katika nchi hii haijaweza kushughulikia mwananchi wa Kenya, na tunajiuliza maswali sisi kama wananchi wa bunge la hapa na pamoja na youths across the country, what solution do we have? Lazima tukuje pamoja tujadiliane na tuambiane kwamba going forward 2027 we shall be able to elect a person who has the capacity to turn this country into an economic prosperity. And we've seen President Ruto has failed to do that because we trusted him, we voted for him. Some of us woke up so early in the morning to go and vote for President William Samoei Ruto. But he has disappointed each one of us. Hakuna watu wote wako hapa because they are aggrieved. Some of us, a majority of us, we are here because we are so much aggrieved by the president. And ndio maana tumekuja tunashikana tukisema ya kwamba going forward we shall be doing civic education, talking to each other, tuambiane the way forward. And the way forward is this: lazima tuchukue kadi ya kura. Tunapochukua kadi ya kura, we have the voice, na constitution inapea mwananchi nguvu, na ndiposa ukiangalia article 37 of the constitution and article 33 inasema freedom to assembly, na tumekuja pamoja hapa. Ingine inasema the right to impart information and also receive information, na ndio maana tuko hapa ku receive information from one another, tujue the best way forward. Na kama katiba inatupa nguvu ya kujumuika hapa pamoja tuweze kuongea, na hii maongezi inatupa sisi nguvu kama wananchi, na tujadiliane tukisema ya kwamba tutaweza kuchagua yule mtu anataka kuwa rais ambaye anaweza change this country. And it is possible to change this country. It is very simple. Talk about the constitution, rights ya kila mwananchi na economy ya nchi. Vitu mbili tu rais anahitaji kufanya. Na huwezi sema kama wewe ni rais umepewa nafasi ya kuwa rais, because sisi tukumlazimisha kuwa rais. Yeye ndiye alikuja kwetu akasema anataka kuwa rais wa Kenya, na akatuomba tuweze kumpa kura akuwe rais wa Kenya. Na kama alijitolea vilivyo, akajiamua, akajiona kwamba anaweza kuwa rais, lazima ashughulikie maneno ya economy. Na economy number one tunaitwa social economy. Social economy ni health yako. Saizi unapogonjeka uende hospitalini, hata kuna walimu na maskari wakienda hospitalini, SHA haiwezi kushughulikia. Kuna vitu mingi sana inashughulikia. Ukienda kuregister online kwa SHA iko na many hurdles, many problems. The system has got many problems and to register it is difficult kwa mwananchi. Na any system, you know very well, ukienda kwa M-Pesa yako unataka kufanya transaction, Safaricom imefanya system ya M-Pesa, it is so easy even for yule mama ambaye yuko bara ama yuko nyumbani mashinani, anaweza ingia kwa M-Pesa na aweke PIN. Kwa nini hii system ya SHA ni ngumu vile hata kuregister? Mtu wa kawaida hawezi jiregister by himself, it is so difficult. So kuna vitu tunaangalia, ukiweka system ya mwananchi lazima u make it very simple For anyone to register. Sio lazima niende kwa rafiki yangu yoyote ndio anisaidie kuregister SHA. It must be very simple for anyone to register. That is why you will find a majority of the citizens have not registered on SHA because it's ngumu sana. Na hata ukiregister, ukienda hospitalini au utaweza kutibiwa kwa vile utaambiwa bili yako ni kama 200,000, lakini SHA itakulipia 12,000 ama 10,000. So ukiangalia pesa ingine ya juu utaitoa wapi ndio uweze kushughulikia maneno ya SHA? Hizo ndo vitu ambayo rais wa Jamhuri ya Kenya hata kama angeweza kushughulikia vitu zingine zote, angeweza kushughulikia maneno ya SHA na ensure vijana katika nchi hii wameweza kupata pesa ya Hustler Fund, na hiyo Hustler Fund ingemwezesha yule yeyote aweze kufanya biashara. Na kufanya tu biashara si kupewa pesa, lazima pia upewe training ya kufanya hiyo biashara ndio iweze kunawiri. Ni kama mimi leo tafute yule rafiki ambaye anafanya biashara kama hiyo, ndio tukae naye pamoja anionyeshe one way or two ways ya kufanya biashara hiyo. On the part of the government, the president must take the initiative because he's the president. And if the president can't do that for economy and kuensure kwamba wananchi wa Kenya wanasaidika, then the president, we should be able to remove the president in 2027. And remove the president means if we come together. Nimesikia kuna watu wanasema ati tuwezi toa president 10 bila break. Katiba haijasema hivyo. Ndio maana katiba inasema miaka 5 mtu akishafanya kazi anakuja kuchaguliwa tena. Tunaona kile kazi ambayo amefanya, tunajaribu kuangalia kama hii kazi alitengeneza vizuri, tunaweza kuongeza miaka nyingine 5. Lakini saa hizi 2 years down the line hatujaona kitu ambayo President William Samoei Ruto amefanya. Lakini kama mwenyewe umeona ni sawa pia, lakini hakuna kitu ni sawa sawa, hakuna kitu amefanya Rais William Samoei Ruto isipokuwa watu wake wa karibu tunaitwa patronage and cronyism ambao wamepata kazi, ilhali watu wengine wengi sana katika nchi hii hawajaweza kusaidika. So sisi kama vijana mahali hapa tukichukua kadi ya kura na tuungane pamoja na tuwaambie tutachagua mtu yoyote ambaye tunataka, na huyo mtu lazima aweze tuwe tumemwangalia iwapo pale nyuma aliweza kushughulikia kazi ya mwananchi vizuri. Lakini tukiangalia saizi penye tuko saizi, tuwezi judge mtu yule ambaye tunataka kumpatia kura 2027. Lazima we take time tuangalie kwanza, to register as voters. Hiyo ndio step number one. If we register as voters, tufanye kitu inaitwa civic education. Civic education, we are able to enlighten each one of us on our rights, roles and responsibilities. Tukishajua rights, roles and responsibilities kama Wakenya, tutaweza kujua the way forward. Na lazima tujue, si lazima tuende maandamano tuvurugane, watu wengine wauawe. Sio lazima kutoa rais. Rais ni kwenda kwa kura 2027. We just wait for him. Tuache afanye shughuli zake, lakini ikifika 2027 tuende kwa ballot na uamue bila kuwa emotional. Useme mimi nachagua rais kwa vile vitu ambaye amefanya. Lakini kama hajaweza kufanya kazi yote, unamwambia huyu tumtaki huyu kiongozi kwa vile hajaweza kutekeleza zile election pledges he made to the citizens of this country. My parting shot is this. We want to tell Mr. President William Samoei Ruto that the youths of this country are so aggrieved and they want the best because they know you can do the best, only that the president is allowed himself not to do for the Kenyans what he is supposed to do. Because katiba inampa nguvu ya kufanya zile vitu ambazo sheria inamkubalia. Lakini Rais William Samoei Ruto yeye yuko biasharani katika nchi hii, yeye anafanya biashara na nchi yetu, na hii nchi yetu sio yake peke yake na wale watu ambao wanamsupport. Nchi ni ya wananchi wote. Kama atapeana nafasi na aweze kujua ya kwamba katiba inampa nguvu yeye, na lazima aheshimu katiba kwa kutekeleza zile vitu ambayo mwananchi anataka. That is my parting shot. Citizen lazima tuamke na tujue ya kwamba kama rais atakuwa ametekeleza kazi by 2026, we have the right ya kumtoa through election, na kura yako ndo nguvu yako. Asanteni.